Tuna kikosi kipana, alafu timu yetu iko vizuri sababu tumetoka kwenye mashindano ya kimataifa, tumefika robo finali, tunarudi kwa ajili ya ligi kuu. Kwa hiyo tunaenda kutoboa.
Game tunashinda. Naomba tu wavae jezi kwa wingi, na tawi la Simba Tunduma tunasafiri kwenda Dar es Salaam. Kama kawaida tawi letu sisi hatujai feri, kila tukienda lazima turudi na ushindi. Kwa hiyo nawaambia mashabiki wa Simba Tunduma, vaeni jezi kwa wingi na tuende Dar es Salaam na tunarudi na ushindi kama kawaida. Wao watafungwa tu, yaani hiyo haina mpinzani, yaani lazima wapigwe, sababu wanakutana na timu bora, lazima wapigwe tu.
Jinsi walivyo wana maisha ya kukariri siku zote. Unajua ukiwa na maisha ya kukariri huwezi kutoboa. Ila mimi kama mshabiki wa Simba ninavyokiona kikosi changu, kwanza kimetoka kimataifa, shirikisho imeupiga mwingi na Orlando Pirates imerudi nyumbani, inakuja kuwakanda wenyewe walikuwa wamebaki nyumbani.
Naomba yale yaliyotokea nyuma kwa CEO wetu wa klabu BARBARA yasijirudie safari hii. Yule ni kiongozi wetu, sawa hachezi uwanjani, lakini sisi tunamhitaji pale jukwaa kuu awepo. Tunaomba ule ujinga uliotokea kwenye mechi ya kwanza usijirudie saizi. Bodi ya ligi tunarudi tena, tunaomba waamuzi na bodi ya waamuzi mtuandalie waamuzi ambao wanaweza kufanya maamuzi kwa usahihi. Tunajua tuna uhaba wa vyombo vya dijitali kwenye maamuzi kama VAR, lakini tunaamini watu wakiwa makini na maamuzi yakatolewa kwa umakini, basi hii game tunaenda kushinda na tunashinda bila kulalamika kwa mtu yeyote. Ila kama mtatuletea waamuzi ambao kesho na kesho kutwa wanasababisha watu jukwani kule wapigane wafanywaje, hapana. Tunaomba waamuzi waongezwe, kama itawezekana wawekwe waamuzi hadi nyuma ya goli.
Yanga hesabu yetu ni ushindi. Tunashinda goli 3 kwa Mkapa. Basi tutakuwa tunaondoka. Wa kurukaruka kama akina Mayele wala akina nani hao. Sisi ni wachezaji wa kuaminika. Ndio maana tumetoka South Africa. Yanga South Africa wasafiri mwaka gani? Tunawafuata hapo hapo kwetu, kwao hapo hapo. Uwanja wa Taifa wao si wako nyumbani? Wako nyumbani Dar es Salaam. Tunawafunga pale pale.
Sisi lazima tushinde kwa vyovyote vile, anayebisha abishe, lakini ukweli unabaki pale pale. Lakini tunaamini sisi lazima Yanga wakae kwa goli 2. Hizo ni uhakika ambazo tunajua katika uwanja wa Taifa lazima tuchukue pointi 3. Hizi ni kubwa, zina changamoto zake. Kwa hiyo tungeomba ma TFF na marefari wawe waangalifu, kwa sababu hizi timu zina pressure kubwa sana, na wao wasije wakaingia uwanjani wakawa na pressure kama timu zinavyokuwa zinaingia. Lakini tunaamini timu ya Simba ni timu kubwa sana Afrika. Kwa hiyo tunaamini Tanzania tuna timu kubwa ambayo ni Simba. Hawa Yanga lazima wakae.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.